Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Abduli Yahaya, ni mtumishi natokea halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Nina jukumu moja tu la kufanya, kwamba nafurahi kwanza kunialika kukutana na ndugu zetu hapa. Tuna mambo mengi ya kuongea, lakini katika mambo hayo ya kuongea nitatumia muda usiozidi lisali 1.5 kama tukiwa tuko vizuri. Na katika hilo lisali 1.5 naamini kwamba kila mmoja wetu ataweza kuelewa pia. Na kama kutakuwa na swali lolote, basi mtu unaweza ukatunza. Mwisho wa mafunzo yetu tunaweza tukaulizana maswali na kujibizana kwa pamoja. Sasa jukumu ambalo ninalo kwa sasa hivi ni swala zima la mikopo kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia tuna swala lingine la fursa ambazo zilizopo halmashauri kwa watu wenye ulemavu, kwamba fursa ni zipi tuweze kuzitambua. Tuko sawa hapo? Sasa hatuwezi kuzungumza kuhusiana na mikopo bila kujua kwamba mikopo ni kitu gani, kwa sababu wengi tunaingia kwenye mikopo lakini hatujui kwamba mkopo ni kitu gani. Tuko sawa? Sasa kuna mtu anaweza kaniambia kwamba mkopo ni nini? Yaani mtu anaposikia neno mkopo, mtu anaposikia neno mkopo tukiwa tunamaanisha nini? Yaani mtu anaposikia neno mkopo, neno mkopo, mtu anamaanisha nini? Pale kuna mkono pale. Karibu.
Mimi kwa uelewa wangu naona neno mkopo ni pale unapotoka kwako unaenda kukopa hela kwenye kikundi fulani ambacho mnakopeshana hela.
Sawa. Yeye anasema kwamba neno mkopo ni kwamba unapotoka nyumbani kwako unaenda kwenye kikundi fulani kwenda kukopa, kikundi ambacho kinakopesha fedha. Haya, asante kwa wazo zuri. Ehe, mwingine? Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Gerard Mwandambo.
Sawa.
Neno mkopo ni kitu chochote kile ambacho utakopa alafu utakirudisha, ndio kinaitwa mkopo. Maana yake kwamba unaposema mkopo, maana yake utakirudisha. Kwa hiyo ni kitu chochote kile ambacho utakopa, lakini inatakiwa ukirudishe.
Sawa. Mwenzetu anatuambia kwamba mkopo ni kitu chochote kile ambacho unaweza ukakopa na mwisho wa siku ukafanyeje? Ukakirudisha. Sawa, ehe, mwingine wa mwisho, neno mkopo. Karibu.
Naitwa Bwana Francis Hebroni Mkumbwa.
Sawa.
Mkopo unatakiwa kwenda kukopa kwenye kampuni fulani, unakopeshwa kiasi hicho cha hela na kurejesha riba, tunavyoelewa mimi.
Sawa. Mwenzetu anatuambia kwamba unaweza ukaenda kwenye kampuni fulani ukaweza kukopa na mwisho wa siku ukarejesha nini? Ukarejesha riba. Ehe, niliona mkono hapa.
Neno mkopo maana yake unatakiwa ufate muda mkopo wenyewe, vile vile kanuni za kukopa, uanze kukopa, yani lazima uanze kukopa na ujue kwamba lazima utarudisha riba.
Aya, asante sana. Asante, tujipigie makofi wote kwanza. Aya, mawazo yenu yote ni mazuri. Tunapozungumzia mkopo, neno mkopo, mkopo ni makubaliano kati ya mkopeshaji na mkopaji, ambapo unaweza ukakopa kitu chenye thamani kama vile fedha au kitu chochote kile kwa makubaliano kwamba turejeshe kwa baadaye. Neno mkopo ni makubaliano kati ya mkopaji na mkopeshaji. Inaweza ikawa ni fedha au inaweza ikawa ni kitu kwa makubaliano kwamba turejeshe kwa baadaye. Hiyo ni neno nini? Mkopo. Tuko sawa? Sasa basi, ni wakati gani mtu unahitaji kukopa mkopo? Ni wakati gani mtu unahitaji kukopa mkopo? Sio kila wakati mtu unaweza kukopa mkopo, hapana. Si ndio hivyo? Sasa je, ni wakati gani mtu unaweza kukopa mkopo? Sawa, mtu naye anaweza kaniambia kwamba ni wakati gani mtu unaweza ukakopa mkopo? Ni wakati gani? Na anaweza kaniambia kwamba ni wakati gani mtu unaweza kukopa mkopo? Na anaweza kaniambia ni wakati gani mtu anaweza kukopa mkopo?
Sio kila wakati unaweza kukopa mkopo. Ni wakati gani?
Mkopo huu unaweza ukakopwa, halafu unaweza ukarudishwa ndani ya wiki moja au mwezi mmoja au mwaka mmoja, inategemeana na aina ya mkopo.
Sawa. Mwenzetu anatuambia kwamba unaweza kukopa ndani ya mwaka mmoja au mwezi mmoja, inategemeana na aina ya nini ya mkopo. Ehe. Mwingine, ni wakati gani unahitaji kuomba mkopo? Kuna mwingine anaweza akatusaidia, ni wakati gani mtu anaweza kuomba mkopo? Sio kila wakati unaweza kuomba mkopo. Kuna wakati mtu ukifika unahitaji kuomba mkopo. Ni wakati gani huo? Karibu.
Mimi naweza nikasema ni wakati ule ambao umekaa umejitathmini, ukawaza kuwa ni biashara gani nitayoenda kufanya, na kwa kiwango hiki mimi sina mtaji au sina hela ya kufikisha lengo fulani, ndipo unapofanya uamuzi wa kwenda kukopa.
Asante, tumpigie makofi mwenzetu jamani. Sawa? Kwamba tunapozungumza kwamba ni wakati gani mtu unahitaji kuomba mkopo, sio kila wakati mtu unahitaji kuomba nini? Kuomba mkopo. Kuna kile kipindi ambacho unahitaji kuwekeza, labda mwenzetu ametuambia hapo kwamba labda unataka kuwekeza kwenye biashara, si ndio hivyo? Sasa wengi huo tunataka kuchukua mkopo kipindi ambacho wewe huhitaji. Kuna wakati mtu akishaona tu fedha ziko sehemu fulani, mtu anakimbilia kwenda kufanyaje? Kuomba mkopo, si ndio hivyo? Lakini ukiangalia yeye uhitaji wake sio kwa muda ule. Sio tuko sawa hapo jamani? Kwa maana hiyo, unapotaka kuomba mkopo ni pale tu ambapo unapohitaji kuwekeza. Tukumbuke kwamba mkopo ni makubaliano kati ya mkopaji na mkopeshwaji, ambapo tumesema kwamba mwisho wa siku tutarejesha kwa baadaye. Tuko sawa? Au muda mwingine mkopo unahitaji kukopa pale ambapo unapata dharura. Labda tuseme mathalan kwamba mtoto wako anaumwa, huna fedha, si ndio hivyo? Au wewe mwenyewe unaumwa, huna fedha, si ndio hivyo? Au wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba labda kuna mtoto wako yuko chuo anasoma, hana ada au hana hela ya kula, unahitaji kufanyaje? Kuomba mkopo. Lakini unapokuwa unaomba ukumbuke kwamba mwisho wa siku ile fedha unahitaji kufanyaje? Kuirudisha. Si tuko sahihi hapo? Haya, ni wakati gani mtu huhitaji kukopa fedha? Tumeangalia kwamba kuna wakati ambao unahitaji kukopa fedha, lakini kuna wakati hauhitaji kukopa nini? Kukopa fedha. Sawa. Wakati ambapo mtu huhitaji kukopa fedha ni pale ambapo mtu anataka kuchukua fedha ukafanya zile shughuli za kila siku, kugharamia shughuli zile za kila siku. Nitoe mfano mmoja. Kuna wakati unakuta mtu anaomba fedha, sawa, lakini katika zile fedha ambazo yeye anaziomba unakuta anafanya zile shughuli za kila siku. Mathalan, mtu anakopa hapa fedha leo, labda tuko Iyunga, si ndio hivyo? Lakini tuko Iyunga amekopa fedha labda tuseme shilingi milioni 1. Katika milioni 1 ile ambayo yeye ameikopa, amesahau kwamba huu ni mkopo, hili ni deni. Mwisho wa siku anahitaji kulirejesha. Tuko sawa? Sasa basi, kama anahitaji kulirejesha, unakuta yule mtu anachukua ile milioni 1. Na watu tulivyo sasa hivi, kuna mtu unaweza kukuta kwa mwaka mzima huu ambao tupo, kuna mtu hajawahi kushika milioni 1. Sio, tunaelewana vizuri? Kuna mtu hajashika nini? Milioni 1. Sasa ukishampa ile milioni 1, ukishampa ile shilingi ngapi? Milioni 1, anaona kwake ni nyingi mno. Sawa? Anaona kwake ni nyingi sana. Kwa atakachokuwa anakifanya, kama na ndugu yake yuko Tukuyu, atafunga safari kwenda kumsalimia. Sawa? Kama na ndugu yake yuko Mbozi, atafunga safari kwenda wapi? Kwenda Mbozi kumsalimia. Lakini yeye ameshasahau kwamba huu ni mkopo. Sinaweka vizuri? Ameshasahau kama huu ni nini? Ni mkopo. Au yuko hapa sasa hivi anaondoka anaenda kwa Mfikemo kununua magauni. Sawa? Kuna akina mama wakishaondoka hapa wao wanaenda kununua vitenge. Kwamba kwa nini Mke mwenzangu yuko na vitenge vizuri vya sijui vya Uganda, sijui vya Kongo. Si ndio tunafanya hivyo? Na sisi wa baba tunachukua mkopo, tunasahau kwamba huu ni mkopo. Sawa jamani? Anashindwa kwenda kuwekeza, mwisho wa siku uweze kumrudishia ile faida, aweze kurejesha ule nini? Ule mkopo. Anachokifanya yeye anaenda nyumba ndogo. Sawa jamani? Anaenda nyumba ndogo, kule anakoenda nyumba ndogo ni kwenda kufanya matumizi. Siku ile amechukua mkopo, yeye ndio kwanza anapokelewa vizuri kule nyumba ndogo. Anaenda na mchele. Ikifika jioni hapo Yunga amechinja kuku, atachukua kuku zake viwili vitatu ataenda nazo. Sawa jamani? Kumbe yeye ameshasahau kama ule ni nini? Ni mkopo. Kwa tunapochukua mkopo sio kila wakati tunahitaji kuchukua mkopo. Tuchukue mkopo pale tu inapotubidi, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunahitaji kuwekeza ule mkopo. Tunaeleweka vizuri? Ukishawekeza mwisho wa siku inatakiwa wewe ikulipe ule mkopo wako ambao wewe mfeje umeuchukua. Sasa basi, tunapokuwa tunakopa tuangalie na namna gani au kitu gani ambacho sisi tunacho ili kuweze kutupeje kuturejeshea. Nimesikia kwamba tuna miradi mbalimbali ambayo sisi tunayo. Sawa? Sasa ile miradi ambayo sisi tunayo tukope ili tuweze kuongezea pale ambapo sisi tumefanyaje? Tumepungukiwa. Yaani usikope kama hauna uhitaji kwa muda ule ambao unataka kufanyaje? Kukopa. Sijui tuko sawa? Na usikope tu ili ufanye matumizi haya kila siku. Kwamba bwana mimi nimekopa nifanye matumizi ya kila siku, kwamba leo nabadilisha mchele, kesho nakula samaki, kesho kutwa sijui nafanya nini, kesho kutwa sijui nafanya nini. Hapana. Unapokuwa unakopa jitahidi sana, unakopa, mwisho wa siku unafanyaje? Unarejesha na unawekeza. Tuko sawa? Haya. Sasa basi, kwenye masuala ya mikopo unahitaji kujua nini kabla hujakopa fedha? Yaani unahitaji kujua nini kabla hujakopa nini? Hujakopa fedha. Sawa? Watu wengi tunaenda kwenye mikopo bila kujua kwamba tunahitaji kujua kitu gani au tunahitaji kufanya nini. Sawa? Mtu anaenda kwenye mkopo bila kujua kwamba unapohitaji kwenda kukopa mkopo, iwe halmashauri, iwe kwa taasisi, iwe kwa kampuni fulani, lazima ujue kiwango au kiasi cha mkopo ikiwemo na riba yake. Sawa? Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanyaje? Kukijua wewe kama wewe. Lazima ujue kiasi cha mkopo na riba yake ni shilingi ngapi. Sawa? Sasa mtu anaenda kwenye kampuni au anakuja kwetu halmashauri, anaenda kwenye taasisi, anataka kukopeshwa, hajui kiasi chake cha mkopo ni shilingi ngapi ambacho anahitaji nacho. Sawa jamani? Kwa hiyo utakuta inafika ule wakati ameenda kwenye ile taasisi, wanamuuliza unahitaji shilingi ngapi? Kwa sababu mtu hajajiandaa tangia ametoka nyumbani. Kwa pale anaanza kubabaika. Sawa? Na hata riba yake ya hiyo taasisi ambayo anaenda hajaijua. Kwa hiyo unapotaka kuchukua mkopo, kwanza anza kufanya utafiti kule ambapo unahitaji kufanyaje? Kuchukua ule mkopo wako. Ujue kwanza kiasi cha mkopo ambacho wewe unakihitaji, lakini pili ujue riba yake ni shilingi ngapi. Sawa? Kwa sisi, kwa mikopo ya halmashauri, mikopo ya halmashauri ambapo ipo kwa makundi matatu ambayo tutahitaji kwa baadaye, ile mikopo haina riba. Sawa? Mtu akichukua shilingi labda milioni 1 atarejesha milioni 1 kama ilivyo ndani ya mwaka mmoja, au muda mwingine inategemea na mradi ambao yeye anafanyaje anao. Kuna miradi mingine ukisema urejeshe kwa mwaka mmoja haiwezekani. Sawa? Kwa mfano tufanye labda miradi ya kilimo, huwezi kurejesha kwa mwaka mmoja. Lakini kuna ile miradi ambayo mtu akishachukua fedha leo, kesho na kesho kutwa au leo leo anaweza kaanza kutumia na mwisho wa siku akaanza kuingiza nini? Fedha ndani ya siku hiyo hiyo. Lakini kuna miradi mingine ilivyo ya kilimo, uende ukachukue trekta, uende shambani, ufanye nini, utakuta kuna miezi kama mitatu au minne ya kwanza kufanyaje? Ya matazamio. Kwa sio kila mkopo unahitaji kurejesha ndani ya mwaka mmoja. Kuna miradi mingine ambayo inachukua muda mrefu.
Tuko sawa hapo? Ni kitu gani kingine ambacho wewe unahitaji kukijua? Sawa.